Marioo, hongera kwa show nzuri sana.
Nashukuru.
Imekuwa njema sana kukuona ukiperform na ndugu zako wa Bad Nation, lakini pia Jaiva. Nikikupa nafasi moja ya kumzungumzia Jaiva, wewe kama mtu wake wa karibu.
Kwanza namshukuru kwa sababu amekuwa mtu mzuri siku zote ambazo nimemfahamu mpaka leo, na watu wanaona mimi namsupport sana Jaiva, lakini naye pia wananisupport kwenye vitu vyetu vingine ambavyo wao hawavioni. Kwa hiyo mimi nimefurahi kitu kikubwa amekifanya na kimeweza 95%. Kwa hiyo nampa hongera. Kikubwa tarehe 31 na jambo langu hapo hapo ya house nje. So mafataki tunasherehekea siku kubwa kabisa ya kumaliza mwaka mpya.
Tarehe 31.
Yes, kwa nawakaribisha sana watu waje kwa sababu Chino atakuwepo, Jaiva atakuwepo na unajua mimi na marafiki wengi sana. So watarajie kitu kizuri.
Oh yeah? Okay, Marioo ni moja kati ya watu ambao wamejipangia namna nzuri ya kutoa ngoma zao, lakini pia na collab, na umekuwa ni mtu ambaye ukikaa kwenye ngoma inaenda viral, inafanya vizuri, na wewe mwenyewe ulikiri hilo kwamba kwa 2023 hamna alokuweza kwenye kutoa hit song. Mwaka 2024 upepo ukoje?
Kwanza mwaka huu si unakubali?
Mimi nataka useme mwenyewe.
Okay. Mwaka huo,
So bado hamna aliyokutoa hapo, bado unaona uko kwenye nafasi.
yeah, for sure. Mwaka huo unafikiri utakuwa mwaka mzuri zaidi kwangu na nimejipanga kimataifa zaidi. Kwa hiyo watu watarajie vitu vya international. Nikisema hivyo watu wanakuwa wanaelewa namaanisha nini. So tuombe Mungu tuvuke salama hii 2023 tuingie hiyo 24. Na mimi watu wangu wataenjoy sana.
Unahisi showbiz kwenye muziki wako ilikuwa inakuchelewesha kwenye kufanya vizuri kwenye game?
Hapana. Mimi kila ninachokifanya ni mipango, na anaweza akaja mtu akaniambia Marioo unataka kufanya hivi na hivi. Labda yeye akaisa labda mimi sifanyi au sikuwa na mpango, lakini mimi kila kitu nakifanya kwa mipango.
Oh yeah.
Yes, ningeweza kustunt vitu vingi sana hapo nyuma, lakini niliona muziki wangu bado unapaa kubwa na mpaka sasa bado unapaa. Na kila kinachotokea sio kwa sababu labda itabidi wewe ili muziki uende, hapana, ni maisha yangu mimi.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna baadhi ya maneno nimekutana nayo mtaani, pengine unaweza ukawa hujayasikia bado, lakini watu wanasema ni kama umeanza kuchoka penzi la Paula kutokana labda na kuspend pesa nyingi au nini. Ukikutana na maneno kama haya, what's your take?
Nilikuwa sijui kama penzi pia linachosha.
Yo?
Nilikuwa sijui kama pia penzi huwa linachosha. Yeah, nitajibu tu hivyo.
Hujachoka?
Yaani nilikuwa sijui kama kwa penzi linaweza likachosha pia.
Kwani wewe unajisikia kama ulivyokuwa unaingia?
Mimi yani mtoto anakuwa anamuona kama mpya yani.
Kila siku unamuona kama mpaka sasa hivi.
Kila siku. Eh, aboy. Aboy.
Sasa hivi muda huu yuko wapi?
What?
Muda huu yuko wapi?
Yuko nyumbani kwao.
Kwako?
Kwao.
Kwao.
Yeah.
Huwa muishi pamoja?
Kwao kwao, kwangu kwao pia. Kwa sometimes huwa anakujaga.
Okay.
Yeah.
Sawa. Marioo, mwaka 2023 tumeumaliza na umefanya vizuri sana. Mwaka 2024 natamani kujua wewe kama wewe kwa upande wa muziki umejipanga kufocus zaidi na muziki na kutozipa nafasi showbiz au showbiz nyingi muziki mwingi?
Mimi huwa napanga kuhusu muziki tu. Vitu vingine kama vinatokea venyewe, unajua vitu vingine huwezi kuvizuia kwa sababu ndio maisha yetu. So, yeah, nashukuru sana.
Oh yeah?
Na fly tarehe 31 nawakaribisha.
Mwaka huu mlisema mnatarajia kupata mtoto na bahati mbaya sijui au.
Tutaongea vizuri.
Marioo, hongera kwa show nzuri sana.
Nashukuru.
Imekuwa njema sana kukuona ukiperform na ndugu zako wa Bad Nation, lakini pia Jaiva. Nikikupa nafasi moja ya kumzungumzia Jaiva, wewe kama mtu wake wa karibu.
Kwanza namshukuru kwa sababu amekuwa mtu mzuri siku zote ambazo nimemfahamu mpaka leo. Na watu wanaona mimi namsupport sana Jaiva, lakini naye pia wananisupport kwenye vitu vyetu vingine ambavyo wao hawavioni. Kwa hiyo mimi nimefurahi kitu kikubwa amekifanya na kimeweza 95%. Kwa hiyo nampa hongera. Kikubwa tarehe 31 na jambo langu hapo hapo ya house nje. So mafataki tunasherehekea siku kubwa kabisa ya kumaliza mwaka mpya.
Tarehe 31.
Yes, kwa nawakaribisha sana watu waje kwa sababu Chino atakuwepo, Jaiva atakuwepo na unajua mimi na marafiki wengi sana. So watarajie kitu kizuri.
Oh yeah? Okay, Marioo ni moja kati ya watu ambao wamejipangia namna nzuri ya kutoa ngoma zao, lakini pia na collab, na umekuwa ni mtu ambaye ukikaa kwenye ngoma inaenda viral, inafanya vizuri, na wewe mwenyewe ulikiri hilo kwamba kwa 2023 hamna alokuweza kwenye kutoa hit song. Mwaka 2024 upepo ukoje?
Kwanza mwaka huu si unakubali?
Mimi nataka useme mwenyewe.
Okay. Mwaka huo,
So bado hamna aliyokutoa hapo, bado unaona uko kwenye nafasi.
yeah, for sure. Mwaka huo unafikiri utakuwa mwaka mzuri zaidi kwangu na nimejipanga kimataifa zaidi. Kwa Kwa hiyo watu watarajie vitu vya international. Nikisema hivyo watu wanakuwa wanaelewa namaanisha nini. So tuombe Mungu tuvuke salama hii 2023 tuingie hiyo 24. Na mimi watu wangu wataenjoy sana.
Unahisi showbiz kwenye muziki wako ilikuwa inakuchelewesha kwenye kufanya vizuri kwenye game?
Hapana. Mimi kila ninachokifanya ni mipango, na anaweza akaja mtu akaniambia Marioo unataka kufanya hivi na hivi. Labda yeye akaisa labda mimi sifanyi au sikuwa na mpango, lakini mimi kila kitu nakifanya kwa mipango.
Oh yeah.
Yes, ningeweza kustunt vitu vingi sana hapo nyuma, lakini niliona muziki wangu bado una power kubwa na mpaka sasa bado una power. Na kila kinachotokea sio kwa sababu labda itabidi wewe ili muziki uende, hapana, ni maisha yangu mimi.
Oh yeah.
Yeah.
Kuna baadhi ya maneno nimekutana nayo mtaani, pengine unaweza ukawa hujayasikia bado, lakini watu wanasema ni kama umeanza kuchoka penzi la Paula kutokana labda na kuspend pesa nyingi au nini. Ukikutana na maneno kama haya, what's your take?
Nilikuwa sijui kama penzi pia linachosha.
Yo?
Nilikuwa sijui kama pia penzi huwa linachosha.
Wewe hujachoka?
Yeah, nitajibu tu hivyo. Yaani nilikuwa sijui kama kwa penzi linaweza likachosha pia.
Kwani wewe unajisikia kama ulivyokuwa unaingia?
Mimi yani mtoto alikuwa anamuona kama mpya yani.
Kila siku unamuona kama mpaka sasa hivi.
Kila siku. Aboy. Aboy.
Sasa hivi muda huu yuko wapi?
What?
Muda huu yuko wapi?
Yuko nyumbani kwao.
Kwako?
Kwao.
Kwao.
Yeah.
Huwa muishi pamoja?
Kwao, kwangu kwao pia. Kwa sometimes huwa anakujaga.
Okay.
Yeah.
Sawa. Marioo, mwaka 2023 tumeumaliza na umefanya vizuri sana. Mwaka 2024 natamani kujua wewe kama wewe kwa upande wa muziki umejipanga kufocus zaidi na muziki na kutozipa nafasi showbiz au showbiz nyingi muziki mwingi?
Mimi huwa napanga kuhusu muziki tu. Vitu vingine kama vinatokea wenyewe, unajua vitu vingine huwezi kuvizuia kwa sababu ndio maisha yetu. So, yeah, nashukuru sana.
Oh yeah.
Na fly tarehe 31 nawakaribisha.
Mwaka huu mlisema mnatarajia kupata mtoto na bahati mbaya sijui au.
Tutaongea vizuri.
Marioo, hongera kwa show nzuri sana.
Nashukuru.
Imekuwa njema sana kukuona ukiperform na ndugu zako Bad Nation, lakini pia Jaiva. Nikikupa nafasi moja ya kumzungumzia Jaiva, wewe kama mtu wake wa karibu.
Kwanza namshukuru kwa sababu amekuwa mtu mzuri siku zote ambazo nimemfahamu mpaka leo. Na watu wanaona mimi namsupport sana Jaiva, lakini naye pia wananisupport kwenye vitu vyetu vingine ambavyo wao hawavioni. Kwa hiyo mimi nimefurahi kitu kikubwa amekifanya na kimeweza asilimia 95. Kwa hiyo nampa hongera.
Oh yeah.
Kikubwa tarehe 31 na jambo langu hapo hapo ya house nje. So mafataki tunasherehekea siku kubwa kabisa ya kumaliza mwaka mpya.
Tarehe 31.
Yes, kwa nawakaribisha sana watu waje kwa sababu Chino atakuwepo, Jaiva atakuwepo na unajua mimi na marafiki wengi sana. So watarajie kitu kizuri.
Oh yeah. Okay. Marioo ni moja kati ya watu ambao wamejipangia namna nzuri ya kutoa ngoma.